Haitosimama kiyama mpaka mwanamme apite kwenye kaburi ya mwanamme mwenzie, kisha huyu ambaye yuko hai aseme wallahi, laiti ningelikuwa nafasi yake mimi ndio nishakufa. Mazingara ambayo tunaishi ndani yake Waislamu, hii sheria lao itapita barabarani hapa, usije ukashangaa kumuona mwanamme anambusu mwanamme mwenzie au mwanamke anambusu mwanamke mwenzie, na kitendo hichi kinaweza kikafanyika barabarani. Lao hii sheria itapita. Si masala ya wanaume kupandana na wanawake kusagana tu. Mwanamme ataruhusiwa kumuoa mama yake mzazi, mwanamme ataruhusiwa kumuoa dada yake, binti yake wa kike. Na leo ndani ya Europa na Amerika inaendelea hii, ndio wanataka kuchafua mazingira. Unajua hawa maadui wa Uislamu tayari wameona kwamba wameshazama wao, sasa hawawezi kuzama peke yao. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tutazama na wale ambao watakaozama. Wale ambao watakaofaulu katika masala haya Waislamu ni wale ambao watakayekataa mambo haya, na lao sheria itapitwa, lao itachukuliwa na ikapita, eh? Binadamu wataruhusiwa kufanya hichi kitendo na mnyama, na hakuna mtu yeyote ambaye atakayethubutu kusimamisha. Na leo ndani ya nchi za Europa na Amerika na sehemu fulani ya South Africa, na hii kitendo kinaendelea leo. Mtu anamuoa mbwa, anamuoa punda, anaoa farasi, anaoa ng'ombe ndo mke wake. Wewe unamuona mwanamke anatembea na mbwa barabarani, kumbe anatembea na mme wake. Wewe huna habari. Ndo dunia ilivyofika leo. Na wallahi lao hichi sheria itapita duniani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na wanusuru watoto wetu na vijukuu wetu. Hali haisemeki sasa hivi dunia, watu hawana kheri na wenzao. Hii sheria lao itapitishwa duniani, basi binadamu ataruhusiwa kufanya hichi kitendo hadharani mbele ya watu, mabarabarani, kwenye mabustani ya watu kupumzikia, ndani ya stadium, ndani ya supermarket. Na wewe ukisimama kushangaa, wao ndio wanakushangilia wewe, huyu mshamba ametoka wapi huyu? Na hii ndio hali ya dunia ilivyo Waislamu. Na tunaona sasa hivi wanaisukuma katika nchi za Afrika. Kwa nini hawaendi katika nchi ya Kiislamu? Kwa nini wasiende Somalia? Nani atakubali hayo? Mbona hawaendi Masri? Hawaendi Kuwait? Hawaendi Qatar? Nchi ya Qatar iliwaonesha wazi masala haya kwamba hatuwezi kuyaruhusu hapa wakati wa World Cup. Kwa hivyo kuna watu hapa duniani wamebeba ufunguo wa shari katika dunia hii, na wapate kujua haya mambo yatawarudia wao wenyewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.